Kwingineko, baraza la magavana limeahidi kutenga pesa katika bajeti za serikali za kaunti ili kufanikisha mchakato wa kuajiri madaktari na wataalamu zaidi wa matibabu.
Hayo yanajiri huku baraza la magavana nchini na chama cha wahudumu wa matibabu, wataalamu wa dawa na madaktari wa meno wakiafikiana kuhusu mkakati wa kuwapandisha vyeo madaktari katika kaunti.
Mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana nchini, Muthomi Njuki, na katibu mkuu wa chama cha wahudumu wa matibabu, wataalamu wa dawa na madaktari wa meno KMPDU, Davji Atellah, walikutana katika eneo la Kathwana katika kaunti ya Tharaka Nithi ili kujadili maslahi ya madaktari.
I want to acknowledge that the role that the KMPDU is playing currently in Kenya is more or less working on a relationship with the counties who have the biggest health force for the health sector, and they are giving us a lot of advice that can be able to add value in how we can be able to improve our services.
Baraza hilo la magavana liliafikia makubaliano na chama hicho cha madaktari nchini kuhusu masuala kadhaa yakiwemo kupandishwa vyeo kwa madaktari, kuimarisha kwa kinga ya matibabu ya wahudumu wa afya na pia kuboresha mishahara yao.
Promise that in their budget that is coming in the next financial year, they're going to see to it that they increase the number of health workforce. They've also looked into the way to retain the consultants so that they can actually attract.
Gavana Njuki alikariri haja kushirikiana kwa karibu na vyama vya wahudumu wa afya kwa minajili ya kufanikisha mpango wa afya kwa wote, kwa vile kaunti ndizo zinazotegemewa kutekeleza mpango huo.
Have harmony in how we shall implement the promotions of health workforce, and also we have asked on our part that they need to continue talking to their members who are the medical doctors to continue upholding professionalism.
Ili kuhimiza kinga kuliko tiba, wawili hao walikubaliana kuhusu haja ya kuimarisha uwezo wa wahudumu wa afya wa jamii ambao watakuwa wakishirikiana kwa karibu na madaktari na wahudumu wengine wa afya ili kupunguza msongamano katika hospitali mbalimbali humu nchini. Doreen Arange, Dira ya Magwiji.